TV Media.
Na wasalimu kwa muda wowote ule mtakapopatikana, ndugu zangu wa Kongomani, mchana, asubuhi, jioni, usiku. Nasema salamu zikufikie muda huo huo. Pia pole kwa wote wanaopatikana ndani na nje ya Kongo. Nitawapa tu aidha, nitawakumbusha maneno mawili, tukumbushane sisi watu wa Kongomani, kwa kuwa si kigeni maneno haya. Neno la kwanza ni usia ambapo alituachia baba wa taifa Laurent Desire Kabila mzee. Alisema ya kwamba Wakongomani, vita hivi ni vya muda mrefu, na hilo ni lazima tuwe tunalikumbuka kila mara ya kwamba vita tunavyo katika nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo ni vita vya muda mrefu. Na pia nitawakumbusha neno lingine ambapo aliwaambia kwa ndugu zake Mheshimiwa Rukundo Makanika, akawaambia ndugu zake Wanyarwanda wanaojiita Wanyamurenge au wanaoitwa Wanyamurenge, akawaambia kwamba mwaka wa 2019 akawaambia kwamba mimi nimekuja, wakati alipo hasi jeshi la serikali ya FARDC, alipofika huko eneo za Minembwe, akawaambia ndugu zake ya kwamba mimi ndimo nimekuja, na mnukuu akasema mimi ndiyo Musa, na wakati kama mimi ndiyo Musa nakuja kuwagomboa nyinyi watoto wa Wanyamurenge, na wakati nikishindwa mimi Makanika Rukundo, basi jueni ya kwamba wandugu zangu Wanyamurenge hao wanaopatikana maeneo ya juu na chini, jueni ya kwamba hatutapata tena mtu ambapo atatukomboa maeneo ambapo sisi tuna miliki. Hiyo ni usia ambapo aliuzungumuza na akazungumza na wandugu zake Wanyarwanda wanaoitwa Wanyamurenge. Huyo amekwisha kuwa hayati Michel Rukundo Makanika. Na tujue ya kwamba baba na mama aiza wazazi wa watoto, maneno wanaosema kwa ajili ya watoto wao, kuna maneno ya baraka na kuna maneno ya laana. Wazazi wanalaani na wanabariki. Kwa hiyo Wakongomani tusisahau hilo, na Wanyarwanda wanaoitwa Wanyamurenge msisahau hilo. Neno la pili ni neno la vita tunavyo leo, tunavyopambana navyo leo eneo mbalimbali. Mapambano yanapatikana eneo mbalimbali, Nord Kivu, Sud Kivu na eneo zingine. Jueni wa ndugu zangu wa Kongomani wote mahali popote pale mlipo, unapojikuta upo eneo fulani, kama wewe ni mtu wa Sud Kivu unapatikana Nord Kivu, na ukiwa pamoja na wandugu zako wa Nord Kivu, ujue ya kwamba hapo hupo kwenu na unapambania haki ya udongo tulioachiwa na mababu zetu. Na mtu wa Nord Kivu akijikuta Sud Kivu, hivyo hivyo ajikute ya kwamba yupo kwao, ikiwa kama ni mzalendo, unapambania udongo wa mababu zetu ambapo unavamiwa na hao magaidi, hao wavamizi, hao wauaji. Usiwe kama mgeni mahali hapo, na usijisikie kama mgeni. Na wewe ambapo utajitia kuwa mtoto wa mahali, usijiweke ya kwamba labda wewe ndio wanakuja kukusaidia wewe, aidha wanakuja kukufanyizia kazi. Hapana, wanakuja kufanya kazi kwenye udongo wa mababu zao ambapo unavamiwa. Hilo najua kwamba tukiwa nalo pamoja itatusaidia sana. Tuondoe ubaguzi, tuondoe ubaguzi, tuondoe kujimimi, tuondoe chuki na fitina. Na yeyote atakayekwenda tofauti na hayo ni lazima tumkemee mtu huyo, tumkemee sisi wote wazalendo, sisi wote Wakongomani. Mtu ambapo ataleta maneno ya ubaguzi, chuki, tumkemee. Hapa sio kwenu, hapa mumeshindwa, murudie kwanza, vilikwenda vilirudi. Wewe umekuja kuchaguliwa hapa, sio kwenu, sio vizuri. Tukiangalia hata Danieli, ukiangalia kitabu cha Danieli, Danieli alichaguliwa na akatumika eneo isiyokuwa ya kwao, akaitumikia kama kwao. Tujue hivyo ya kwamba sisi wote tunapambania kwetu. Ukiangalia kitabu cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 5:8 inasema mtu asiyojali wa nyumbani mwake anashindwa na mtu asiyoamini. Wewe usio mjali mkongomani mwenzako, basi ujue kwamba wewe ni kama vile shetani. Na pia kitabu hicho hicho cha Timotheo wa kwanza 5:9 yake inasema kwamba mtu akikosea, mtoto akikosea ni lazima kumkemea. Yeyote atakayeleta maneno ya ubaguzi, maneno ya chuki mitandaoni Nafasi zinginezo. Ni lazima wazee na watu wengine wa busara tumkemee mtu huyu, ambapo anaweza akaleta shetani miongoni mwetu. Na watu wa aina hiyo wanatumikishwa na shetani. Watu wa aina hiyo wanatumikishwa na maadui. Adui anatumikisha mbinu za kutugawanya, kuleta migawanyiko, kuleta ubaguzi mitandaoni na eneo zinginezo. Na mtu kama huyu ukisikia analeta maneno kama hayo, jueni ya kwamba mtu huyu si mzalendo. Hata kama amejiweka kuwa mzalendo, aidha amesema kuwa mzalendo, aidha anaweza kuwa mzalendo wa maneno kama, ujue kwamba amekwisha ingizwa maneno ya hao maadui. Kwa kuwa adui lengo lake kubwa ni migawanyiko miongoni wetu. Tukigawanika basi hapa anatupata. Asante na washukuru sana kwa hiyo sauti na maneno haya uyafikishie wakongomani wote mahali popote pale walipo. Si mwingine ni Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle, mzee dola kubwa, aiza niite mtoto mdogo dola kubwa. Nasema asante.
Amani TV Media.